Qur'an. Na wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, tukasema mawadda imetajwa mara 7 katika Qur'an. Tukasema mawaddatan wa rahma, rahma inatajwa katika Qur'an mara 75. Na mambo aya hii inaeleza kuhusu habari ya ndoa pamoja na familia, mahusiano, bali na jamii wote bani Adam wanaishi katika hii ardhi. Basi aya hii inawagusa na inawafundisha tabia, inatufundisha tabia nzuri na akhlaq nzuri, na tuwe na huruma. Na maksudio hasa wajaala bainakum mawaddatan wa rahma wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Azwaja, hii neno la azwaj imetajwa katika Qur'an mara 47. Azwaj imetajwa mara 47. Imetajwa katika Surat al-Baqara 25, Al-Baqara 232, Al-Baqara 234, Al-Baqara 240, Ali Imran 15, An-Nisa 12, An-Nisa tena 57, Al-An'am 139, Al-An'am 143, At-Tauba 24, Ar-Ra'd 23, Ar-Ra'd 38, Al-Hijr 88, An-Nahl 72, Al-Mu'minun 6, An-Nur 6, Al-Furqan 74, Ash-Shu'ara 164, maana ayati hizi ha. Ar-Rum 21, Al-Ahzab in aya 4, Al-Ahzab aya 6, Al-Ahzab aya 28, Al-Ahzab 37 aya 37, Al-Ahzab aya 50, Al-Ahzab aya 52, Al-Ahzab 53, Al-Ahzab 59, Fatir 11, Yasin 36, As-Safat 22, Yasin 56, Sad 58, Az-Zumar aya 6, Ghafir aya ya 8, Ash-Shura aya 11, Az-Zukhruf aya 12, wa na khalafu Al-Waqi'a 7. Inafahamika azwaj 47, na vile vile azwaj na kuna zauj. Zauj imetajwa mara 27. Hii zauj. Al-Baqara aya 35, Al-Baqara tena aya 105, Al-Baqara aya 230, An-Nisa aya kwanza, An-Nisa 20, Al-A'raf 19, Al-A'raf 189, Hud 40, Ar-Ra'd 3, Taha 117, Al-Anbiya 90, Al-Hajj 5, Al-Mu'minun 27, Shu'ara 7, Luqman 15, 10, Al-Ahzab 37, Az-Zumar aya 6, Shu'ara 50, Ad-Dukhan 54, Qaf 7, Khalafu Adh-Dhariyat 49, At-Tur 20, An-Najm 45, Ar-Rahman 52, Al-Mujadala aya ya kwanza, Al-Qiyama 39 na At-Takwir aya 7. Tazameni uzito wa ndoa, azwaji. Na tukifuatilia aya moja moja hapa, sijui tutatoka lini.
Lakini inshallah tunaendelea na aya ya 21. Tukafika kwamba inatakiwa rehma ndani ya moyo wa kila mtu. Sisi tukianza kutaja baadhi ya rehma inapatikana ndani ya wanyama, na rehma hiyo hiyo inakosekana katika moyo binadamu. Mada hii ni refu sana. Unajua kuna wanyama, kuna rehma vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na wale wanyama wakali kama simba, chui na wengineo, wakati mwingine anakuwa na njaa na kitu chochote kinachomkalia mbele anakiwinda na hana huruma. Sisi tukiona vile uwindaji anavunda, sisi binadamu tunaingia nini, tukaona la nyama yule mbaya sana. Sasa utafanyaje? Allah subhanahu wa ta'ala kashamuumba chakula chake vile vile. Wewe hufikiri mambo unayofanya, wewe umefanya zaidi. Wewe utamchinja na halafu utamkata vipande vipande, na halafu utamtia moto. Yule hatii moto, sijui unafahamika. Sasa ukitazama mambo aliyoruhusisha Allah subhanahu wa ta'ala, tusengi tusiseme tukachinja mnyama tukamla tukaona huyu mtu hana rehma. Hapana, sivyo. Ndani ya rukhsa ya Allah subhanahu wa ta'ala inatakiwa wakati unapochinja rehma uiweka mbele. Kuna njia ya kuchinja tu. Kwanza unapochinja usijaribu kufanya wanavyofanya watu. Unaweka mstari na wanaona anapochinja wenzi wao, ni dhambi, haifai. Inatakiwa unapochinja mwenzake asione. Hii ndio rehma. Inapofika wakati wake, jambo lile linakuja ghafla tu kwake, na hakuna pahali pengine pa kuchinja isipokuwa ni koo. Ikiwa utachinja kidogo halafu utavunja ile ukakata ile mshipa ya mawasiliano kati ya kichwa na mwili, basi nyama ile itakuwa haramu, umekosea. Au hukumaliza kumchinja vizuri, ukamwachilia hivi akafa, haifai. Ukichinja lazima iwepo rehma na yale maamrisho sharia ya kuchinja ujue, uelewe, ufahamu. Ukichinja bila kusema bismillahir rahmanir rahim, nyama ule haifai kula. Na watu wengi wanachinja hao unapewa kuchinja, hawasomeshwi.
namna ya kuchinja, na rehma ikiondoka kichinjo kile kitakuwa ni haramu. Wewe unapochinja, sharti ya kuchinja ni kuwa mwenzake asione. Uchinje kwa adilifu, iwe rehma ndani ya moyo wako, kwa sababu yule mwili wake na yako ni sawa sawa, hakuna ikhtilafu yoyote. Kama unavyoumia wewe anaumia, nafahamika vizuri ha? La, wewe unazidi kwa kitu kimoja tu, Mwenyezi Mungu akupa akili, lakini yote sawa sawa. Yule ana damu, wewe una damu, yeye ana mfupa, wewe una mfupa, yeye ana nyama na wewe una nyama, wewe unaumia na yeye anaumia. Wewe ukiwa na raha, yeye ana raha, wewe ukiwa na adhabu, yeye atakuwa na adhabu, hivyo hivyo. Kwa hivyo katika kichinjo lazima tuwe na huruma ndani ya nyoyo zetu na ufuate sharia ya kuchinja. Au uchinjaji wa kisasa hayo, inshallah kuna darsa yake namna ya kuna kichinjo kijo kikosea basi haifai. Kwa hivyo rehma inatakiwa hata wakati unapomchinja yule kuku au mnyama yoyote vile au ndege yoyote vile, lazima uwe na huruma. Kwa hivyo kadhalika yuqalu hadha binisbati lizauja, kama alivyoambiwa wanaume lazima wawe na nini? Rahma ndani ya nyoyo zao. Vile vile mwanamke anaambiwa hivyo hivyo, si mwanamume tu, na mwanamke ni hivyo, allati kanat tahta zawjiha, chini ya mume. Wa idha bihi yusab bihadith fi amalihi, huenda mara moja akapata ajali katika kazi yake au mjiani, akija akisikia lazima wana huruma ya kumtazama na kumshughulikia, au yudriku ajaz au ama, au kapatwa na uajizi fulani hivi, maradhi fulani au upofu au mengineo. Faidha kana fi qalbi zawja rahma fa innaha taqul hadha zawji, ikiwa ndani ya moyo wake kuna rehma yule mwanamke atasema huyu ni mume wangu, alayya an atahammala, mimi nichukue amana hii niyatekeleze, wa asbir maahu, nisbiri pamoja naye, wa akhdimu, na nimtumikie hasa, wala minnata alayhi, asiwe anafanya mambo yale ikawa anamsumbulia tena. Hapana, mimi nafanya hivi, mimi nakutumikia, mimi nafanya, wewe mgonjwa, wewe yeye wako namna hii, wanafanya wanatekeleza, lakini mlimi iko nje, anaharibu sasa ile amali yake, anaharibu ile thawabu anayefanya, anaharibu. Kelele kelele, au amujie mtu katika ndugu zake na wazee wake, na yeye huyu ashakwisha, wewe bado kijana, wewe achende kwa ana ndugu zake huyu, kwani wewe ndio ulisababisha yeye ajali. Rehma inaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha tuamrishe mema na tukataze mabaya.
Sasa wewe unakwenda kuingia mambo kama haya, hatari. Hii dunia unapita njia, halafu inazunguka. Siku nyingine inaweza ukafikwa na zaidi kuliko iliyomfika yule, hujui. Unajua mahala ulipofika tu, lakini huko mustakbal huelewi, hujui. Wangapi karibuni katika jamaa zetu, ndugu zetu hao, alikwenda kumpeleka babake India nzima, basi kawa anamshughulikia babake, halafu akakaa akasema, ah, mazal nimefika mie, hebu mimi nifanye checking na mie mazal nimefika hapa. Akienda akamwambia, lo, wewe mgonjwa zaidi kuliko huyu babako, wewe uzuio hasa huyu. Jambo la kustaajabisha, kweli ufanye uchunguzi kweli. Kwa hivyo rehma tuiweke mbele, ndio itayo tusaidia sisi, tusaidia katika maisha yetu, katika mambo yetu, tusaidia pia wakati wa kufa. Ukifa na rehma, Allah subhanahu wa ta'ala anakupunguzia adhabu ya kifo. Ukiwa na rehma, Allah subhanahu wa ta'ala anakupunguzia adhabu ya kabri. Ikiwa na rehma, Allah subhanahu wa ta'ala atakupunguzia kwenye mawqif. Rehma moja kwa moja inakupeleka mpaka peponi. Lakini ukikosa rehma, Allahu akbar. Na tunasema mara nyingi tujitahidini sana, asije mtu akaibiwa viatu vyake hapa, ikawa kila moja akamata mpaka aulio. Hii si rehma. Nyie nikuje msikitini kufanya ibada, kaja kaiba viatu ya shilingi haifiki hata shilingi 10,000, mkamaadhib. Nyie si dola hii, nchi na dola, kamata wapeleka mahala panapohusika, au umpe onyo, msamehe, basi yote Allah subhanahu wa ta'ala kadhibiti kila kitu. Lakini uchukue sheria mkononi, hakuna rahma. Muislamu anatoka kwenye msikiti anasali sala alfajiri au adhuhuri au alasiri au almaghrib, katokea mtu kaiba viatu, basi inakuwa tena kila mtu ni hatari. Ili swala unaiona nyepesi, lakini hisabu yake nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huna ruhusa hiyo wewe nani? Wewe si askari, wewe si hakimu, wewe si jaji, wewe si serikali. Kwa nini uchukue sheria mkononi na hii nchi na sheria? Utafikiri yale mambo uliyofanya wafikiri ni mazuri? Sheikh Rashid, ha? Ha? Akija kifa ile sababu ni nyinyi, mtavuka siku nyingine. Maanake kila moja jiwe jiwe, bakora bakora, fimbo fimbo, viatu vya haya. Ikiwa akija akifa yule mmoja katika nyinyi kachangia katika kifo chile, mtajibu nini siku ya Kiyama? Tuseme umevuka hapa duniani, anakuja askari maskini akaona mtu ashakufa tu, hawezi kumkamata mtu mpaka ithibiti ushahidi, au sio? Lakini kutokana na watu wengi washamua, umevuka pale we serikalini, lakini kwa Mwenyezi Mungu utavuka kweli? Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, ikiwa utafanya khairi ndogo basi utaiona katika kitabu chako, haipotei kitu. Na ikiwa unafanya shari vile vile utaiona siku ya Kiyama. Hiyo sio shari ndogo uliyofanya, kumua mtu kwa ajili ya viatu. Kweli asiachiwe. Mwizi ni mtu mbaya sana na sharia yake kali katika dini ya Kiislamu, lakini huhusiki wewe, sio wewe. Na wafikiri katika sharia ya Kiislamu mpaka ithibiti hasa ya kukatwa mkono, au watu wanasema tu wanaponda sharia ya Kiislamu. Si ya kuponda sharia ya Kiislamu. Sharia ya Kiislamu haikukaliwa bunge, Sheikh, inakuja direct kwa kutokana na Allah, haikukaliwa na watu tufanye kitu fulani, hapana. Na usijaribu kuponda kitu bila kufanya uchunguzi, haifai. Fanyia uchunguzi kwanza. Wafikiri kitu chochote alichokiiba yule akata mkono? Hapana, kuna masharti magumu sana ya kukata mkono.
Kila kitu alichoiba anakata mkono,
Ukatwa mkono mbana mpaka akiri yeye mwenyewe, lakini akileta kujisokota kidogo tu, ngumu sana kumkata mkono.
na kile kitu kinakuwa na thamani ya wakata mkono au ni kitu.
Hii lazima iwe na thamani yake kiasi gani, na akaiba wapi, na hiki kitu alichokiiba hicho, hii ni mada refu, imedhibitiwa kivipi, na akavunja kufuli ngapi na milango mingapi mpaka akapata hicho kitu. Sio mchezo tu mkakaa mkawa na sharia mkononi ya kujihukumu. Hapana, tuwe na rehma. Wewe fikiri yule nani anaweza kutoka na kutoka akatafuta viatu kuiba, halafu akauza shilingi 2-3? Nani anaweza kafanya hivyo eh? Kwa nini yule akafanya? Yule binadamu kwa nini akafanya vile? Kitu gani kilichompeleka akafanya vile? Yote haya yanapimwa. Wasamaa rafa'aha wa wada'a almizan alla tatghaw fi almizan wa aqimu alwazna bilqist wa la tukhsiru almizan wal arda wada'aha lilanam. Yote haya ikienda kwa kadhi, ukimpeleka kwa kadhi wa Kiislamu akahukumu sharia kwa sharia ya Kiislamu, shekhe, utashangaa. Sio hawa wanakaa kaa nje. Islam katili, ukata mkono hivi hivi na hivi hivi. Soma kwanza, fatiliza kwanza. Sema vizuri. Lazima tuwe na rehma katika nyoyo zetu, na ikiwa hatuna, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwe na rehma katika nyoyo zetu. Ndiyo mambo mazuri sana itapatikana duniani na akhera. Kwa hivyo na yule mwanamke vile vile inatakiwa awe na rehma kama mume anavyokuwa, inatakiwa awe na rehma kwa mkewe, na yule mke vile vile atakiwa na rehma kwa mume. Hadha alladhi tubna alayhi albuyut, hiyo nyumba, familia ndivyo inavyojengewa na ndivyo inavyokuwa. Waman zaama anna baitan dama wudduhu ila yaumi alqiyama, yani fi akhir umrihi, mwisho yeyote atakayezua kama kuna nyumba imedumu bila njia hiyo, basi huyu huyu kakosea. Na majumba yote iliyodumu na wakakaa maisha magumu mazuri ni nyumba ambayo ilijengewa juu ya msingi ya al-ud war-rahma. Kinyume hivyo amna. Faman razaqahu Allahu shay'an min hadhihi ar-rahma fa innahu yastati' an yatajawaza kulla masa'ib. Mtu yoyote aliyopewa rehma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anaweza kuvuka na kufuzu kila kitu kigumu kitakuwa chepesi kwake, ikiwa una rehma, unatembea na rehma, unalala na rehma. Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kigumu atakufanyia wepesi. Usifikiri kama mke anamvumilia mumewe na anastahimili au anakuwa na subra na anamtumikia kwa jambo lolote linalotokea, akiwa ugonjwa, akiwa nini, itakwenda bure? Haendi bure bwana. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna malaika wanaandika kila unachokifanya, na ikiwa bilaks ni hal kadhalik, ni hivyo hivyo, kama kwamba itakuwa nyepesi kwake kila kitu, la yaraha saba wala kabira. Mtu mwenye kutembea na rahma, mambo yoyote yanayomtokea basi haioni kwamba kitu hiki ni kikubwa au kitu hiki kina dhiki au inamtesa. Amna. Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa mitihani, lakini mitihani itakuwa nyepesi sana. Waruhama lahum atfun wa hanan hata ala khusumihim, na wenye sifa ya rehma basi anaishi na unyenyekevu na anaishi kama vile hanan. Maanake nini mtu? Maanake hanan, ana upenzi. Hanan ni upenzi wa mahusiano kama mzazi na mtoto wake, sawa ni kiwe ni binadamu au mnyama. Ishafahamu rehma shekhi akiwa naye, Allahu akbar, ni mali kubwa, ni mali kubwa mtu akiishi na rehma ndani ya moyo wake. Fa in tajawaza khasmuka alhadd wa afrata ala muharabatik imma billisan au bisanan fa innaka birahmatika tartha lihalihi, yoyote atakayokukosea, yoyote atakayo kukosea, ile makosa ikavuka mpaka kwa mlimi au kwa mambo yote. Wajua kuna watu wengine bwana, anaweza akakupiga vita kwa mlimi tu, wengine kwa kalamu na wengine kwa vitendo. Maadui, watu wabaya, wana njia ya kutumia namna nyingi. Basi kwa hivyo ukiwa na rehma wewe utasema nini? Miskin hadha alladhi ghalabat alayhi shaqwatu, miskini huyu kazidiwa na ushaqi, uovu wake, uovu ili namzidi maskini yule mwenye rehma sema hivi,
Na yeye ndiye aliyekosea, na yeye ndiye aliyekosea.
yeye ndiye alikosewa, anahuzunika. Na kweli mwenye rehma subhanallah, mimi sijisifu, lakini naona ile Moyo wangu nikimwona mtu tu anasali na kanzu refu nakereka, inanihusu nini? Ukitazama sala atakayepata hasara ni yeye, lakini nahisi katika moyo wangu, nahisi maskini na mwenye huruma hali ya juu, mpaka ikawa sijui nifanye nini hata nimuokoe. Hii ndio rehma. Sisemi kama najisifu kama hapana, nitapiga kelele, nitamwonea huruma sana yule mtu mwenye kufanya jambo ambalo kinyume na sharia. Basi akija kukisoe mwenye rahma, sema maskini, wallahi, huyu bwana kazidiwa na ubaya wake, ile ubaya wake inamzidi maskini. Huyu dalili ya mtu mwenye rehma, dalili ya mwenye rehma. Ikiwa wajua rehma kuna namna mbili pahala pa kuipeleka, na hikma kuna namna mbili mahala pa kuipeleka. Rehma ukiipeleka mahala haihusiki, haifanyi kazi na usifanyie kazi. Ama ikiwa unaipeleka mahala panapohusika, ndivyo unavyotakiwa ipeleke mahala panapohusika, lakini mahala palipokuwa haikuhusika usipeleke, shekhe, utakuja pata madhara. Ukimwona mtu katili, mwisho ukatili, unasema kwa ukatili alionayo huyu hana rehma hata kidogo. Lazima upite mpito kihikma mpaka umkabili, la si hivyo naweza kuletea madhara. Kwa hivyo usiambiwe tu ipeleke rehma mahala popote na hikma unaipeleka pahala popote, ni hatari. Lazima uwe na akili sana. Wasuu tasarufi, na uovu wa kufanya tasrif, unamwonea huruma. Wa fasadi khuluqi, na ubaya wa tabia yake, amemzidi huyu, unamwonea huruma. Utafanya njia gani ya kumsaidia? Utafute njia gani ya kumsaidia? Ikiwa yule ana ndugu au wana marafiki au nini, na wewe huwezi kumumbia, ufanye kila njia upite ili umuokoe. Na tazama, wallahi, wakati mwingine mtu anastaajabu, utamkuta mtu hapa kakwama na gari, kaingia ndani ya tope, na sisi tunatoka msikitini hapa na tunamwona mtu kama huyu kakwama njiani pale. Vipi nyoyo zenu zitakupa mumdharau na mumtoe? Mtaona mnachanganyika watu mbele nyuma, kulia kushoto. Siku nyingine mtu akiwa na gari anaweza hana kamba, anaweza akatafutiwa kamba mahala na nini, wakahangaika mpaka wakamtoa. Kweli si kweli? Lakini sasa ukimkuta mtu anavaa kanzu refu tu ndani ya sala, wanyamaza kimya, lile gumu, hii ni rahisi na hii ina thawabu zaidi kuliko ile. Hii inshallah tutaeleza, tusikimbilia. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hajafikia tuko inshallah. Ni watu gani hawa? Hawa watu watafakkaruna ni watu gani? Na wana thamani gani hawa watu ambayo walioambiwa hapa, walitajwa hapa? Maanake hii aya imefungwa kwa tafkiri, ilianzwa kwa kutukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala ayati nyingi sana, sio aya moja. Akaifunga aya hii wa watu wanaifikiri. Kwa nini kaifungua aya hii? Kwa kutukumbusha ayati zake, muujiza alionayo Allah subhanahu wa ta'ala. Mengi tu ayat, si aya, ayat wa min ayatihi, haina idadi, hakuweka idadi maalum, aya nyingi sana. Si ndiye alianzia aya hii, wa min ayatihi. Hii wau gani? Hii wau inafanya kazi gani? Kuna wau listinaf na wau al-atf. Hii ni wau gani? Halafu kaihitimisha kwa kutaja watu mufakirin. Allahu akbar! Huyu ukimshika huyu anayesema hawa maibadhi khawarij, aya inamshika na inamsuta na inampa kunafahamu taalim, na ikiwa hakungia kwenye mufakirin, sijui atasema nini siku ya Kiyama, ambayo kule hakuna majaji wala hakuna mawakili wala hakuna rushwa, hakuna rushwa, hakuna rushwa eh? Neno dogo tu, neno dogo tu. Wazarau Waislamu wenzako ukawatafutia jina ukawabandika, ambayo wenyewe hawakubali, lakini wewe una Rashid unalazimisha tu hili jambo, utasema nini siku ya Kiyama? Allah subhanahu wa ta'ala akakupa ilmu amana, wa aqimu alwazna bilqist, kakupa mlimi wa kutamka mpaka mtu akatamka ni amana. Allah subhanahu wa ta'ala akipoza mlimi kidogo tu ataweza mtu kuzungumza? Hawezi kuzungumza. Amana Allah subhanahu wa ta'ala, timia mlimi wako, maneno yako kwa njia ya uaminifu na ukweli. Hawa watu umma tangu masahaba mpaka sasa hivi maulama waliopita, halafu ukaambia wote hawa khawarij wakushtaki umma kama huo, wewe utakwenda wapi? Jionee huruma nafsi yako. Wewe shekhe, jionee huruma nafsi yako, ufikiri, uwaze kabla ya kutamka. Liqaumin yatafakkarun, jionee huruma. Hao watu waliopita ni maulama wazito, wewe unakwenda kuwaita khawarij. Nini maana ya khawarij? Hawaridhiki wenyewe na neno hilo. Leo mtu Sheikh Rashid ni mcha Mungu wa hali ya juu, mathalan kwa mfano, anastaqim istiqama masha Allah, halafu uje umuite mwizi, Mwite dhalim, mwite mzinifu, vipi itakuwa hali yako? Hawa watu umma waliopita zamani walikuwa wengi sana na walipambana na batil hali ya juu kweli. Ikiwa wewe unakusudia hawa khawarij wanatokana na mila ya Kiislamu, wako tokea wakaitwa khawarij, lakini sio maibadhi. Hakuna waliopigana nao na kuhasimiana nao isipokuwa maibadhi. Soma tarehe, maibadhi ndio walipigana na khawarij. Leo unakwenda kuigeuza wewe ukawaita hawa makhawarij, ulikusudia nini? Khawarij nini maana yake? Tunataka kujua kwanza khawarij nini maana yake. Tunaona wakati mwingine kwenye internet anasoma na ndevu na kilemba na nini, hawa maibadhi khawarij, khawarij anaanza weye ilmu yako ulionayo hiyo na sala zako na ibada zako, ha? Allah subhanahu wa ta'ala anakuita wewe mufakkir, ukutimia neema hii unatakiwa uwe mufakkir. Mika hii neema na cheo alikupa Allah liqaumin yatafakkarun, hukuitaka hiyo, umekwenda upande naye. Ilmu yako iko wapi? Ibada yako iko wapi? Mambo yako iko wapi? Akwambia usije ukatamka kitu kabla ya kufikiri. Fikiri kwanza, halafu ndio utamke. Ikiwa utatamka kabla ya kufikiri, shekhi, itakupeleka pabaya sana. Kwanza ufikiri, halafu utamke. Inafahamika vizuri eh? Fa idha tajawaza khasmuka alhadd, au maadui wako mahasimu wako ukivuka mpaka ha? Lakini kuna namna nyingi. Ikiwa mara ya kwanza anakujengea waadui ukamwonea huruma, lakini sasa anaendelea sasa hiyo, je, hukumu yake ni hivyo? Hapana, itaondoka ile rehma, baada yake itakuja nini? Kinyume ya rehma nini, Sheikh Rashid?
Hasira.
Ha? Nini? Nakma. Yule yule khasimu yako yule ikuwa naendelea tu na ile rahma ina mipaka vile, kila kitu kinakuwa. Hata wewe ikiwa mgonjwa unakwenda hospitali, unapewa dawa ya kwanza haikufaa, dawa ya pili haikufaa, dawa ya tatu haikufaa, si unakata rufaa au sio? Mshairi wa Kiarabu asema waman yaj'al dhurghama bazan lisaidihi tasayadahu dhurgham fima tasayada.
Mnajua maana yake? Waman yaj'al dhurgham bazan lisaidihi tasayadahu dhurgham fima tasayada, yoyote mwenye kumfanya simba ndiye mwindaji wake, huyu huyu simba atakuinda wewe pamoja na kile kitu ulichomtuma. Shekhe mwindaji duniani sijawahi kusikia kama simba ndiyo namfanya mwindaji. Mwindaji kwa ndege, kuna nyama ndege anaitwa bazi, yule ndiye anaalimishwa, anafundishwa, anafundishika. Na katika wanyama ni mbwa, anafundishika mbwa, wanafundishwa, wanafuata. Lakini wewe ukawafanya wote hawa na akili, mwenye akili ni wewe, mimi bora nimtafute simba, umfundishe simba. Kweli anafundishika simba akiwa na njaa kuna fahamu hata ku Tazama watu mufakirini hawa, liqaumin yatafakkarun, anafahamu ndio maneno kama si maneno yangu mimi, wana wataalamu wa nabi. Waman yaj'al dhurghama bazan lisaidihi tasayadahu dhurgham fima tasayada. Wewe ukifanya simba ndiye muundaji wako, basi atakuinda wewe pamoja na kile kitu ulichomtuma, nyote mtakwisha. Basi kwa hivyo mtu atajawaz alhadd, mtu akivuka mpaka ile rahma haifanyi kazi tena.
Muondo shekhe, lakini muondo shekhe
Idha anta akramta alkarima malaktahu wa idha akramta allaima tamarrada. Ukimkirimu mtu mwenye kujua karama, thamani ya karama, akajua kama huyu bwana mimi ni karimu kanikirimu, basi utammiliki, atakuwa pamoja na wewe na ataka kurudisha ile karama kwa hali yoyote vile. Wa idha akramta allaima tamarrada, ukimkirimu mtu la asiyojua karama atajiona, atakuletea maafa marefu namna kwa namna, na atakuletea madhara namna kwa namna, atakuonea hasad kila ulicho nacho. Sijui inafahamika. Kwa hivyo tuwe makini, rahma ipelekwa wapi? Inshallah aya hii inatulea, aya hii inatufundisha, aya hii min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Aya nyingi, neema nyingi sana Mwenyezi Mungu atupa, lakini tunaikanya, hatujui thamani ya neema vitu. Azwaj ni neema, mume kupata mke ni neema, na mke kupata mume ni neema. Unafahamu sukun, utulivu neema, unafahamu. Halafu nini?
Mahaba.
Almawadda ni neema, arrahma neema. Yote hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa, lakini kwa nani? Tuungane sote katika tuwe miongoni mwa watu mufakirin. Wangapi mpaka sasa hivi duniani ambayo wanahusika mufakirin katika hali ya juu sana? Na wangapi? Sheikh Abdallah, Wanayetambulika duniani wangapi? Nafikiri time wakati inafika inshallah.
Nilikuwa na swali moja.
Naam, tafadhali.